Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, dakika 30 za kuweza kuyafahamu yale yaliyojiri kimichezo, ukiwa nami mwenyeji wako Akida Kilango. Na moja kwa moja kwa kuanza kuangazia Mshike Mshike siku ya leo, wapenzi na mashabiki wa Coastal Union mkoani Tanga wamepokea timu yao baada ya kutinga fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kwa kuwaondosha Azam FC kwenye mchezo wa nusu fainali hapo jana. Wapenzi na mashabiki hao wameonyesha furaha yao wakati wa mapokezi ya timu yao ambayo imerejea leo jijini Tanga ikitokea mkoani Arusha.
Sisi kusema kweli tumefurahi sana, na kwa sababu ni kitu ambacho tumekijua tokea mwanzo kwamba tutafanya vizuri na hatimaye tutaingia final. Na haswa alikuwa tunataka kwenda moja kati ya timu ya Simba na Yanga yoyote ile tulikuwa sisi andaa naye, na kama unavyofahamu kwamba mikoa sisi miwili ndio tuna mashabiki wakubwa, kwanza Tanga na mkoa wa Arusha. Kwa hiyo sisi hatuwezi kushindwa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo ni mahali petu pale, sisi tunasema ndio nyumbani baada ya Tanga ni Arusha. Katika maisha yetu yote ya Coastal Union na maisha yangu yote ya mpira, unapocheza na Azam, unapocheza na Yanga na Simba, hawazungumzii swala lingine lote kwamba timu itauza. Sisi hatufanyi biashara ya mbuzi hapa, hatuko machinjioni hapa, labda tunafanya biashara. Sisi hatufanyi biashara, sisi tuko kwenye mpira.
Kutoka tumeanzisha Coastal Dadas hatujawahi kupoteza, hatujawahi kufungwa, labda tulidraw tu mechi moja, lakini mechi zote tulizokuwa tunacheza tulikuwa tunatoka na matokeo mazuri, ila mechi moja tu ndo tulidraw. Kwa hiyo moja kwa moja ni hamasa ya kwetu sisi kwa pamoja Coastal Dadas. Umoja wetu, nguvu yetu ndio imefanya tufike hapa tulipo, na tuna mategemeo makubwa zaidi mbeleni kwa sababu tuko vizuri, tumejipanga, ni jeshi kubwa na tunaweza. Wategemee kipigo kubwa tu kutoka kwetu. Wakituona wajua wamekutana na mtu mkubwa sana. Coastal ile walioitegemea zamani si ya sasa. Coastal ya sasa ni Coastal mpya.
Jamani, siku zote ushindi ni furaha. Tumefurahi na kama mnavyoona, yani Tanga imesimama kwa muda. Kwa hiyo ni wazi kwamba sio sisi tu ambao tumeenda, lakini hata ambao walikaa kutusubiri wana furaha. Yes. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Yanga ni maiti yetu. Kwa hiyo tutaamua tuzike au tusafirishe.
Tumerudi Tanga, tunajiandaa. Maandalizi yatakuwa ni mara mbili au mara tatu ya yale ambayo tulijiandaa kabla hatujakwenda kucheza nusu fainali. Kwa sababu sasa hivi ni do or die, ni kufa ama kupona. Hatutaki kupoteza mechi hata moja kwenye league, lakini pia hata kwenye fainali tunapokwenda. Tunakwenda hali ya kwamba tunawaheshimu Yanga kwa sababu ni timu ambayo imeandaliwa kwa gharama kubwa na kadhalika kama ilivyoandaliwa Azam. Lakini inapofika tunakwenda tupo kwenye pitch. Sisi hatuangalii majina yao, sisi hatuangalii jina lao wala hatuangalii ukubwa wao. Tunaangalia kitu gani ambacho mwalimu amekielekeza na mpango wa kitu. Mambo yako mengi. Tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu inshallah, na Mwenyezi Mungu tunajua tu yuko upande wetu kwa sababu tumesimama naye kutoka mwanzo mpaka hapa tulipofika, na tuna imani kubwa ya kwamba matokeo tutayapata. Kama tulivyokuwa tunasema tutashinda nusu finali, tumeshinda nusu finali, na tunachokisema ni kwamba ametangulia kusema moja ya kiongozi wa Coast Dadas hapa kwamba Yanga ni maiti yetu. Kwa hiyo unapokuwa na maiti yako unachagua either usafirishe ukaizike huko unapokwenda kuizika au uizike hapa hapa. Bahati nzuri maziara tunayo mengi. Kwa hiyo huko tunapokwenda tutajua nini tufanye, tukaizikie pale pale au tutaisafirisha kuizikia huko jangwani kwao.
Baada ya kupoteza matumaini ya kutwaa kombe la shirikisho la Azam Sports kwa kutolewa kwenye hatua ya nusu fainali na Coastal Union, kikosi cha Azam FC kimeondoka leo jijini Arusha kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ama michezo ya ligi kuu iliyosalia. Azam FC walitolewa kwa mikwaju ya penalti na Coastal Union kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports iliyofanyika jana kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta uliopo jijini Arusha. Ofisa habari wa timu hiyo Thabit Zakaria Zaka Zakazi amesema wanachokitazama mbele yao kwa sasa ni kupambania nafasi za juu kwenye ligi kuu ya NBC ili kikosi hicho kiweze kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa katika msimu unaokuja.
Ya ni mechi za ligi, tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha makosa ambayo yameonekana na tuweze kumaliza ligi vizuri, kwa sababu bado tumekosa taji, lakini kuna nafasi ya kimataifa ambayo tunahitaji pia. Kama tutaipata itakuwa ni kama taji kwetu. Kwa hiyo tunakwenda kwenye kurekebisha makosa yetu kwenye uwanja wa mazoezi, kuona ni namna gani tunaweza kupata nafasi za kimataifa ili tuweze kushiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao.
Ligi kuu ya NBC imeendelea leo kwa mchezo mmoja ambapo Polisi Tanzania ilikuwa nyumbani katika uwanja wa Ushirika pale Moshi na imeweza kuwakanya Biashara United ni mara baada ya kuwatandika kwa mabao 2-0 katika mchezo uliomalizika jioni ya leo na kuonyeshwa mubashara kupitia Azam Sports 1. Enos Masanja anakuja na taarifa zaidi kutoka mkoani Kilimanjaro.
Mchezo baina ya Polisi na Biashara United ya mkoani Mara ulikuwa wavuta ni kuvute, lakini Polisi walijizatiti zaidi na kufanikiwa kupata goli lao la kwanza kunako dakika ya 32 kupitia Oxmax Okoyo. Muda mfupi baada ya bao hilo, Polisi waliendelea kulisakama lango la Biashara United na hatimaye kunako dakika ya 40 mchezaji Tarik Saif aliwanyanyua tena mashabiki wa Polisi baada ya kuandika bao la pili na lililodumu hadi mapumziko. Kipindi cha pili kilianza huku Polisi wakiwa wameweka ngome kujihami, jambo lililowapa fursa Biashara United kuliandama lango la Polisi ingawa hawakuambulia chochote.
Tuweze kuzungumza kama ni pressure, isipokuwa kila mtu ana pressure, hata mwenye yuko juu ana pressure. Sasa unatafuta matokeo. Sasa tunapotafuta matokeo, tunapata nafasi tusitengeneze. Sasa ukiniambia kama pressure ya msimamo wa ligi unaleta uwanjani, naweza kusema hapana.
Tunawapa hongera vijana wetu kwa namna walivyocheza kwa maelekezo, lakini pia tunawapa hongera Biashara kwa namna walivyokuja katika kipindi cha pili. Walikuja walitushambulia mara nyingi, walipiga mipira mingi, lakini msingi nidhamu ya timu yetu umetufanya leo tuondoke na alama tatu katika kiwanja chetu cha nyumbani.
Shabiki maarufu wa Polisi Tanzania anasema sasa ni mwendo mdundo.
Hata ugenini tunapoenda mziki ni ule ule.
Naam, kwa ushindi huo sasa Polisi Tanzania wanasonga mbele wakiwa na pointi 33 kibindoni, huku Biashara United wao wakijikongoja na sasa wakipania kuongeza nguvu katika mechi zinazofuata. Kutoka hapa dimba la Ushirika, mimi ni Enos Masanja, Azam Sports, Kilimanjaro.
Baada ya ushindi dhidi ya watani wao wa jadi katika nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, timu ya Yanga imerejea jijini Dar es Salaam ikijiandaa kuwakabili wagosi wa Kaya Coastal Union katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Sambamba na hilo, mkurugenzi wa mashindano wa klabu hiyo Thabit Kandoro amewashukuru mashabiki wa timu hiyo na kuwataka waendelee kuiunga mkono katika mbio za kunasa ubingwa wa ligi kuu msimu huu.
Mashabiki wa Yanga wamekuwa ni wale wasiochoka kwenye timu. Kama unavyofahamu, klabu ya Yanga ni klabu ambayo ndiyo inayoongoza kwa kucheza michezo ya kirafiki mingi zaidi kuliko timu yoyote Tanzania. Mpaka sasa hivi tumeshacheza michezo 14 katika ligi, katika michezo yetu ya kirafiki katika kalenda yetu, na bado katika zile official games ambazo zipo kama 8 ambazo tuliwaita wakaja, hawakuchoka. Na kila mchezo ambao tunaweza tukauandaa wanatoka, wanakuja, wanasapoti. Na katika kipindi hiki labda cha mapumziko haya ya FIFA, unaweza wengi wanakufuata pembeni, wanakuambia kama mna uwezo tunaomba muandae mchezo wa kirafiki, tutakuja. Kwa ni watu ambao wanataka kuwasapoti muda wowote ili muweze kutimiza yale mahitaji yenu. Kwa hiyo mimi binafsi nipende niwashukuru mashabiki wa Mwanza, kanda ya Ziwa, ule uwanja ulitapika, watu walitusapoti, watu walikuja mpaka hotelini kule, walikaa na sisi kuanzia asubuhi mpaka jioni, walijitolea kulinda, walitupa ulinzi wa bure kabisa, watu wa Shinyanga. Kwa hiyo nadhani hadi wachezaji wenyewe kwa ile treatment ambayo walikuwa wanapewa na mashabiki wa klabu ya Yanga, walikuwa wanaona kama vile wana deni kubwa mno kwa mashabiki, kwa timu ya Yanga na jezi ya Yanga. Kikosi kimerudi salama siku ya jana, tunashukuru Mungu. Wamepewa off ya siku kadhaa hapa, nadhani wataripoti Alhamisi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Coastal Union.
Pia Thabit ametoa orodha ya wachezaji wa klabu hiyo walioitwa kujiunga na timu zao za taifa, huku akiwatoa hofu mashabiki kuhusu hali ya mchezaji wao Kibwana Shomari aliyepata majeraha katika mchezo wa nusu fainali, ambaye kwa sasa hali yake imeimarika na atarejea kujiunga na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Wachezaji wetu wameruhusiwa kwenda national team. Unaweza ukaanza na timu ya taifa ya Tanzania. Wamesharipoti siku ya jana jioni waliweza kuripoti, na leo nimeona wameanza mazoezi, na Wengine kama Khalid Aucho kashasafiri, Djigui Diarra na yeye kashasafiri, mchezaji kama Juma Shaban na yeye pia kashasafiri. Kwa hawa wote wamekwenda kwenda kuwakilisha nchi zao, na tunaamini kwamba watawahi kurudi mapema kwa ajili ya kujiandaa na mchezo mgumu na mzuri dhidi ya Coastal Union. Pia katika mchezo wetu dhidi ya Simba, mchezaji wetu kama inavyofahamika, mchezaji wetu Kibwana Shomari aliumia akatoka na nafasi yake kuchukuliwa na Farid Musa, akapelekwa hospitali akarudi ile jioni, anaendelea vizuri, tumesafiri naye salama kabisa, na napenda tu niwaambie watu kwamba amejiunga na timu ya taifa na anaendelea na mazoezi, na tunaamini kabisa kwamba akitoka timu ya taifa atajiunga na sisi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamaliza ligi salama.
Yapo mengi ya kuyafahamu kupitia katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, lakini kwanza tupate mapumziko mafupi, nitarejea. Matangazo haya yanaruka moja kwa moja kutoka katika studio zetu zilizopo Tabata hapa jijini Dar es Salaam, ukiwa nami Akida Kilango kuweza kukufahamisha yale yaliyojiri kimichezo katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Klabu ya Wydad Casablanca na Al Ahly zinakutana saa 4 kamili usiku wa leo katika uwanja wa kumbukumbu ya Mohamed wa tano uliopo Casablanca, Morocco, kwenye fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Itakuwa ni fainali ya tatu ya ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Wamoroko hao pamoja na miamba hao kutoka kule Misri. Fatma Abdallah Chikawe anakuja na undani na taarifa hiyo.
Kocha Pitso Mosimane, raia wa Afrika Kusini, hakika anaitafuta rekodi ya aina yake kwenye safari yake hii wakati atakapoiongoza Al Ahly kukipiga dhidi ya Wydad Athletic Club. Macho ya Mosimane sio tu yanalenga kuongoza mabingwa watetezi Al Ahly kulisaka taji lao la tatu mfululizo na taji la 11 na kuendelea kuweka utawala wa kipekee kwenye soka barani Afrika, lakini pia huenda akaifikia rekodi ya Manuel Jose ya kutoa mara 4 taji hili akiwa kocha. Mreno huyo ameipa Al Ahly taji la ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2001, 2005, 2006 na 2008, wakati Mosimane ana kumbukumbu ya kushinda mara moja akiwa na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini na mara mbili akiwa na Al Ahly.
Both teams expect to win, of course.
Ni dhahiri kila timu imedhamiria kushinda, hivyo utakuwa ni mchezo mgumu sana.
It's going to be a very difficult game. I don't see this game.
Binafsi nauona mchezo huu utakuwa na kiwango sawa na mechi yetu ya robo fainali dhidi ya Raja Casablanca.
I see it in the same level as the same game we were here in the semi-final.
Naona hisia zile zile, naziona changamoto zile zile pamoja na matarajio yale yale.
I see it having the same temperament. I see it having the same emotions. I see it having the same stress and expectations.
Kumbukumbu ya msimu 2019-2020 baada ya kutangaza kuachana na Mamelodi na kujiunga na Al Ahly ilishuhudia wanafamilia soka la Afrika wakipatwa na mshangao na wengine wakihoji maamuzi ya Mosimane kwenda kujiunga na vigogo wa soka la Afrika.
وغدا شرف كبير المغرب دخل Champions League ديال l'Afrique.
Kwetu ni fahari kushiriki fainali hii. Timu mbili kubwa, Al Ahly na Wydad, timu bora barani Afrika kwa takriban miaka 6 au 7 hivi. Wydad imecheza fainali tatu, Al Ahly wamecheza fainali tatu au nne mfululizo kama sikosei. Hakika itakuwa ni mechi ya aina yake na tunafurahi maana mashabiki wetu watakuwepo kushuhudia tukio hili.
مع الجمهور ديالنا نكونوا في هذا le spectacle في هاد l'affiche.
Moja ya silaha kubwa ya maangamizi itakayotumiwa na Wydad usiku huu ni uwepo wa mashabiki wake kwenye uwanja wao wa nyumbani fainali hiyo itakapopigwa. Ni hivi karibuni tu shirikisho la soka barani Afrika CAF wametupilia mbali pingamizi la Al Ahly kutaka mechi hiyo isichezwe kwenye uwanja wa Wydad.
Na nikufahamishe tu ya kwamba mtanange huo utaweza kushuhudia mbashara kupitia ZBC2 ifikapo saa 4 kamili usiku.
Licha ya timu ya soka ya Mtibwa Sugar kuonekana kutopata matokeo mazuri katika michezo yake minne iliyopita katika ligi kuu ya NBC, benchi la ufundi na wachezaji wa timu hiyo wamesema bado hawajakata tamaa na watahakikisha wanafanya vizuri katika michezo iliyosalia ili waweze kusalia katika nafasi nzuri itakayowezesha kushiriki katika ligi kuu ya NBC msimu ujao. Tujiunge na mwanamichezo wetu Teresia Mwanga kutoka Morogoro kwa taarifa zaidi.
Katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, Mtibwa inashika nafasi ya 12 ikiwa na kumbukumbu mbaya ya kupoteza mchezo wake pale mkoani Kilimanjaro dhidi ya Polisi Tanzania, na sasa nguvu inaelekezwa katika mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting ambao utachezwa katika dimba hili la Mtibwa Estate.
Tumecheza ligi kwa nyakati tofauti, tumekuwa sehemu tunapata matokeo, kuna muda tunakosa matokeo na kuna muda tushakaa mpaka mwisho kabisa wa kwenye msimamo, tumekaa mstari wa mwisho kabisa, tukaondoka, tukaja tukakaa nafasi ya juu ambao mpaka nafasi ya 7 tumekuja. Kwa hiyo zote ni nyakati tofauti na timu yetu iko vizuri. Hakuna kingine ambao tunaamini tunaenda kufanya vizuri zaidi ya kufanya mazoezi na kutengeneza psychology za wachezaji.
Tuko na mechi na Shooting, alafu ligi hii ni ngumu, lazima kila mtu wewe unajua wewe unajipangaje kupata matokeo. Wamepanga, alafu na sisi tutafanya mazoezi, tutaomba Mungu tutapata ushindi.
Kwa upande wetu hatujakata tamaa, tunaamini ligi bado lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo sisi tumejiandaa mechi zijazo kupata matokeo mazuri, hasa mechi ya Ruvu.
Niwatoe wasiwasi, tunapambana. Uongozi wa kiwanda cha sukari Mtibwa ambao unamiliki timu ya Mtibwa, uongozi wa klabu ya soka ya Mtibwa, benchi la ufundi la Mtibwa Sukari na wachezaji, letu litakuwa moja kuhakikisha tunapambana.
Timu ya wanawake ya mpira wa miguu Tanzania Bara Kilimanjaro Queens imefanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa Kaitaba uliopo katika manispaa ya Bukoba, ikiwa ni maandalizi ya kushiriki mashindano ya CECAFA Challenge Cup yanayotaraji kuanza Juni mosi mwaka huu mjini Jinja nchini Uganda. Tujiunge na mwandishi wetu Benson Eustans kutoka Kagera kwa taarifa zaidi.
Ni kikosi cha timu ya Kilimanjaro Queens kikifanya mazoezi katika uwanja huu wa Kaitaba mjini Bukoba, yakiwa ni maandalizi ya mwisho kuelekea mashindano ya CECAFA Challenge Cup yatakayofanyika Jinja, Uganda. Na baada ya mazoezi haya nimeongea na kocha wa kikosi hiki pamoja na captain wa kikosi hiki.
Mpaka sasa maendeleo ya kambi yako vizuri, wachezaji wote wako vizuri mpaka sasa. Makocha na benchi la ufundi kwa ujumla wanafanya kazi yao kuhakikisha kwamba wachezaji tuko vizuri na tunaenda kufanya vizuri huko tunapoelekea.
Muhimu ni kwamba tumewafundisha vijana, tunategemea kwamba kwa kile ambacho tumewapa watakipokea na watakifanyia vizuri. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba tutakapokuwa katika mechi ambazo zipo tutawakumbusha zaidi kwa kile ambacho tumewafundisha na
Klabu ya DTB inayotarajiwa kushiriki ligi kuu ya NBC msimu ujao imebadilisha jina lake na sasa itakuwa inajulikana kwa jina la Singida Big Stars na ikihamishia maskani yake kule mkoani Singida. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mtendaji mkuu wa timu hiyo Muhibu Kanu amesema wamefanya uamuzi huo ili kuiweka klabu hiyo karibu na mashabiki wa mkoani humo ambao hawakuwa na timu inayoshiriki katika ligi kuu kwa muda mrefu.
Ishu ya kwanza tumesema ni kuwashukuru waandishi wa habari kwa support yenu kubwa ambayo mmeionyesha kipindi ambacho tunashiriki ya championship mpaka tunafanikiwa kwenda ligi kuu. Haikuwa ni kazi yetu si peke yenu, kwa umoja wenu, kwa umoja wetu, kwa pamoja kila mtu amekuwa ameplay part yake mpaka kufanikisha malengo yetu. Kwa hiyo tukisema kama club tuna nafasi ya kuwashukuru, lakini jambo la pili ilikuwa ni kumtambulisha mkuu wetu wa idara ya habari Mr. Hussein yuko hapa, na jambo la tatu ni kubadilisha jina la timu yetu. Ilikuwa inatambulika kama DTB Football Club, sasa tunakwenda Singida Big Star Football Club kama inavyoonekana, ambayo kwenye ubadilishaji wa jina hilo imeunganisha pia na timu kwenda kutumia uwanja wa Liti au Namfua Singida kama uwanja wetu wa nyumbani kwenye ligi kuu.
Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia kipindi hiki akiwemo Mtozi Ramadhani Ngoda, mimi ni Akida Kilango, nikutakie na usiku mwema.